Wale.
Jina kamili?
Salehe Maga.
Umejisikiaje kuibuka mshindi?
Sikia furaha sana siku ya leo.
Unawaeleza nini ambao watu walikuwa walijaribu kushindana alafu zeni wakaogopa wakashuka, wakaogopa kushindwa, unawaambia nini?
Wasivunjike moyo, mashindano ni kawaida na kushindwa kushinda ni kawaida. Kwa hiyo wasivunjike moyo kwa sababu ni kawaida tu yani katika mambo kama haya. Alafu isitoshe kwamba wajisikie furaha kutokana na kushindwa kwao.
Kuna muda fulani nilikuwa na kukata tamaa. Ilikuwaje tena ukashtuka ukaamua ukazi?
Hamna, unategemea tu jinsi mwili mtu jinsi ulivyo mwili wako. Kwa hiyo inawezekana mtu ukashindwa na ukaweza vile vile. Na kwa jinsi nilivyokuwa kwa muda ule, si kwamba nilikuwa nimeshindwa, isipokuwa nilikuwa natafuta balance.
Ulishinda tiketi yako kuja kushiriki mashindano katika kipindi gani?
Kipindi cha Uondo.
Ilikuwa ambacho ni cha Dina na nani?
Uondo Na Swebe.
Na Swebe. So hongera sana baba.
Asante sana.
Ni dereva bodaboda mwenyewe ama ndo unaamua leo kuingia mtaani na kulisukuma gurudumu la bodaboda?
Mwenyewe naendesha bodaboda, sema ndo sio dereva sababu Eh.
Ulikuwa kwenye mkataba. Kwa mimi nimefurahi kuongea na wewe.
Asante sana.
Jina lako?
Salehe Maga.
Salehe.
Maga.
Haina noma mwanangu, hongera.
Maeneo gani?
Kurasi Mbagala Saku.
Jina halisi nani?
Filipina Mshanga.
Filipina Mshanga.
Ndio. Filipina Mshanga.
Haukuwa unaogopa hivi kuanza kushiriki katika hali yako ulikuwa nayo?
Ya, kidogo nilikuwa na wasiwasi ila namshukuru Mungu.
Okay, na ulipata kwanza ushauri hivi wa kiafya kwamba vipi ukishiriki na nini? Ulipata kwanza ushauri wa kiafya hivi kwamba ukishiriki itakuwaje?
Nilipata.
Walikuambiaje?
Waliniambia mna tatizo ili mradi nisijirushe rushe tu.
Ili mradi usijirushe.
Ile ya kujirusha ndo mbaya.
Maumivu kiasi gani ulikuwa unayasikia?
Maumivu kwa kweli namshukuru Mungu sijapata maumivu yoyote zaidi ya mtoto kucheza.
Okay. Na ugumu gani ambao ulikutana nao ukawa unaleta kidogo matatizo mpaka dakika za mwisho?
Ugumu kidogo mikono ilikuwa ina kazi.
Ilikuwa kwenye?
Mikono ilikuwa inani, wakati najinyoosha hivi mikono kidogo inauma na miguu hivyo hivyo, ila namshukuru Mungu.
Okay, na wewe na mume tayari mna mtoto au ndo huyu
Ndo wa kwanza, ndo huyu tunayemtegemea.
Mungu atakusaidia, utajifungua salama.
Haya, nashukuru.
Okay, na bodaboda mpango vipi? Utaisukuma mwenyewe ama inakuwaje? Bodaboda utaisukuma mwenyewe ama inakuwaje? Unajua kuendesha bodaboda?
Atakuja bwanangu anajua.
Anajua yeye, sio? Kwa hiyo mambo safi.
Safi ndio.
Okay. Haya bwana, sema Shika Ndinga 2016 tunalisongesha.
Tunalisongesha ndio.
Asante sana.
Asante na wewe.
Mimi nafikiri ni mwanzo mzuri. Mwaka jana tulifanya Shika Ndinga na kama mnakumbuka tuligawa magari mawili. Mwaka huu tumeongeza zawadi. Sasa hivi kila wilaya tunakokwenda kuna washindi wawili wanachukua pikipiki, mshindi wa kike na mshindi wa kiume. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba tumeliboresha, na kingine kikubwa ni kwamba tumeongeza mkoa mwingine. Sasa hivi kwa mwaka 2016 mkoa wa Pwani nao wamo, tutaenda Bagamoyo, tutaenda Kibaha. Kwa hiyo limeanza vizuri, na si kila tukija Temeke tunaona kabisa tuko nyumbani. Temeke inatupokea vizuri na utafiti unaonyesha Temeke ndio wilaya inayotusikiliza zaidi. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana wakazi wa Temeke kwa mwanzo mzuri, wameonyesha ushikamano. Watu wanasema watu wa Temeke wana vurugu, watu wa Temeke hawana vurugu, na leo mmeona wakija watu wao kama sisi EFM wanakuwa watulivu, wameangalia shindano, na namshukuru Mungu wamemsupport mama mmoja mshindi wa kike, amepata support sana ya wananchi na ameshinda. Nafikiri hata hiyo support ndio iliyomfanya ashinde. Kwa hiyo sisi kama EFM tumefurahi sana kwamba shindano la Shika Ndinga mwaka 2016 limeanza na limeanza kwa kishindo. Wiki ijayo sina uhakika, lakini nafikiri tukitoka hapa tunaelekea Ilala. Bado tuko Dar es Salaam. Tukitoka hapa inawezekana kabisa tukielekea Ilala, na baada hapo tutaenda Kinondoni, baada hapo tutaelekea Bagamoyo, na mwisho tutaenda Kibaha na tutafanya fainali. Fainali itakuwa wilaya ya Kinondoni.